Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me.
Naponya magonjwa, damu yaponya magonjwa, naponya magonjwa, damu yaponya.
Aliyewapa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Aliyeniokoa Bwana Yesu.
Ninamjua,
Aliyeniokoa Bwana Yesu.
Ninamjua.
La Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Makutano tupige kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen.
Nanyenyekea sana chini ya Mungu, chini ya watumishi wa Mungu, wachungaji, mama wachungaji, na mbele za Kristo Yesu. Ni neema kubwa sana kupewa nafasi ya kusimama mbele ya watumishi wa Mungu kama hivi. Bwana asifiwe. Kipekee nasi tunawashukuru sana watu wa Chunya Sinjilili, mmekuwa baraka sana katika hizi siku tatu ambazo tumekuwepo hapa. Yamkini tusipate nafasi nyingine ya kuwa nanyi, sababu tutakapomaliza tutakuwa tunaondoka. Kitu tunawashukuru sana mchungaji na timu yako, viongozi wa serikali, kama ambavyo umeshashukuru, nasi pia tunawashukuru sana sana sana. Na kushukuru na wewe ambao umekuwepo pamoja nasi toka tulipoanza mkutano. Mungu akubariki sana sana sana. Haleluya. Haleluya. Na naamini Mungu anacho kitu kipya kwa ajili yako siku ya leo, aliyezifanya mbingu na nchi. Nami nimekuletea neno hili jioni ya kwamba msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu. Haleluya. Mtu mmoja anaweza akasimama akajifanya kama ni msaada. Wazazi, kuna kipindi unaweza kuwa msaada kwako. Familia yako kuna kipindi ambacho inaweza kuwa msaada kwako, lakini uwe na uhakika kuna siku ambapo huo msaada hautatosha. Utahitaji msaada utokao kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nami nimekuja kukumbusha kwamba msaada wako haupo katika vitu vinavyoonekana. Msaada wako haupo kwa watu wenye pesa. Msaada wako haupo kwa watu wenye majumba mazuri. Msaada wako katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Ulinzi ambao wazazi wanaweza kupatia, unaweza kuwa vya kitambo tu. Hawezi kukuponya wakati wa magonjwa. Hawezi na wewe kila mahali ambapo unakwenda. Hawezi kutembea na mchoro utamkuta Yesu. Ukienda Kigoma utamkuta Yesu. Haleluya. Madaktari wanaweza kujitahidi lakini wakashindwa. Wanaposhindwa wao ndipo ambapo Yesu anasema sasa mimi naweza. Sasa mimi naweza. Sasa mimi naweza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiogope mambo yanapobadilika. Biblia inasema na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Mstari wa 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekron? Mstari wa 4 Biblia inasema basi sasa sema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akaondoka. Haleluya. Ukisoma hii habari inazungumza kwa habari ya mfalme wa Israeli Ahazia, hata ugonjwa wa ghafla akiwa katika chumba chake cha ufalme. Alafu akatuma wajumbe kwenda kwa Mungu wa Ekron kuuliza kama atapona huo ugonjwa aliokuwa nao, sababu alikuwa hana mtoto na anawaza ufalme utakuwa katika wakati gani ikiwa kama ataondoka atakufa. Kwa hiyo akatuma wajumbe kwenda kwa Mungu wa Ekron waende kuuliza kama atapona huo ugonjwa, na actually alikuwa anataka kujua ataponaje, ili kama atampa masharti aweze kuyafuata hayo masharti. Walipokuwa wanakwenda kwa Mungu wa Ekron akiwa njiani, mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Elia akatokewa na malaika wa Bwana akamwambia, nenda kaonane na wale wajumbe, mwambie kwamba je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata uende kutafuta msaada kwa Mungu mwingine? Kwa sababu hiyo, kwa sababu umetoka kwa Mungu aliye hai, uenda kutafuta msaada kwa Mungu mwingine, Mungu wa Ekron, Mungu ambaye hawezi kuongea, Mungu ambaye hawezi kusema, Mungu ambaye hasikii, hautapona ugonjwa wako, hakika utakufa. Kuna watu ambao mpo hapa, kuna watu wa Sinjilili ambao mmepata na shida, umekutana na matatizo, umekutana na ugonjwa, umekutana na hali fulani ya maisha, ukatoka ukamwacha Mungu wa kweli. Umekutana na matatizo nyumbani, ukaamua kukimbilia kwenye ulevi, ukizania kwamba kwenye ulevi kuna majibu ya ugonjwa wako. Umekimbilia kwa waganga wa kienyeji, ukizania kwamba kwa waganga wa Kuna majibu. Umekimbilia kwa wachawi na washirikina ukizania kwamba kuna majibu. Kama Mungu aishivyo, ninakwambia ya kwamba huko hakuna majibu. Huko hakuna majibu. Majibu yako yako kwa Bwana. Majibu yako yako kwa Mungu. Majibu yako kwa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanakutana na matatizo nyumbani, wanaamua kwenda kunywa pombe, unaamua kuwa mlevi. Haleluya, haleluya! Lazima mtafute hai. Nakwambia huyo ndugu angeenda kwa msaada wa kweli, Mungu wa kweli. Atafute watumishi wa Mungu wamwombee, atafute watumishi wa Mungu wamwekee mikono kumpata. Na ukiendelea kusoma hii sura yote, mwishoni anakufa. Na tumepita kushuhudia mitaani, watu wanaogopa kuokoka, wasema kwamba tukiokoka kuna matatizo, shida zitaingia, oh, tutakutana na hiki na hiki, tutakutana na hili na hili. Ninakwambia hivi, nisikilize kwa umakini. Haleluya! Nisikilize kwa umakini, mtu wa Chunya, nisikilize kwa umakini. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, alipokuwa anawatoa Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaahidia, alijua kabisa mbele yao kuna bahari ya Shamu, alijua mbele yao kuna mto Yordani, alijua mbele yao kuna nyoka wa moto, lakini kwa sababu wako na Bwana, bahari ya Shamu sio kitu, watapita tu. Bahari ya Shamu ikawazuia kupita, bahari ya Shamu ikawazuia kupita. Wakaendelea jangwani, Mungu akawapa maji jangwani. Ninakwambia ukija kwa Yesu utapita katika jangwa, lakini Mungu atakupa maji. Kwenye maji Mungu akawapa maji. Walipokuwa wakati wa kiu, Mungu akawapa maji. Wakaendelea, wakaendelea, wakakutana na njaa, lakini Mungu akashusha mana kutoka mbinguni. Mungu anajua atakulishaje. Usiogope, mtu wa Mungu. Walipokutana na nyoka wa moto, Mungu akamwachilia nyoka wa shaba, akasema kila atakayemtazama ataishi. Ninakwambia rafiki yangu, ukiokoka utakutana na bahari ya Shamu, lakini utapita. Utakutana na nyoka wa moto, lakini utapita. Utakutana na magonjwa, lakini utapona. Nimeamuru kunguru akuletee chakula. Kunguru ataleta chakula kwako. Fedha. Mungu anajua utapata maji. Mungu anajua utapata watoto. Mungu anajua utapata mafanikio. Usitafute mafanikio nje ya Mungu. Nje ya Mungu hakuna mafanikio, kuna laana. Nje ya Mungu kuna misiba. Kwa Mungu kuna uzima milele. Haleluya, haleluya. Watu wanamkimbia Mungu hivi ambao tunamjua Mungu. Maandiko yanasema wana amani sana waijua sheria ya Bwana. Sisi tuna amani sababu tunamjua Bwana. Sisi tuna amani, tuna furaha sababu tunamjua Bwana. Sisi tunauelewa, tuna mafanikio sababu tunaye Bwana. Tena nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa tunamtafuta kwanza Yesu, anatupatia amani na anatupa vyote vilivyo vyema, anatupa na uzima wa milele, anatupa na furaha, anatupa na amani, anatupa na mafanikio, anatupa na uponyaji, anatupa na uzima, anatupa na kila kitu. Ni kwa Yesu tu peke yake. Hakuna sehemu ambapo unaweza kaenda ukapewa amani, ukapewa na furaha, ukapewa na mafanikio duniani, ukapewa na uzima wa milele. Hauwezi, hauwezi. Hakuna mtu ambaye aliwahi kusema njooni kwangu ninyi nyote isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna. Usidanganywe na watu wanaokuita, usidanganywe na dini yako wanapokuambia. Yesu peke yake sema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, sababu peke yangu ndiye naweza kuwapumzisha. Hakuna mtu anaweza kupumzisha. Anajua kwamba unapeswa, anajua kwamba waganga wa kienyeji wapo, anajua kwamba ulevi upo, anajua kwamba misiba ipo, anajua wachawi wapo, ila hawawezi kukupumzisha. Watakuongezea magonjwa, watakuongezea na mizigo mingine, na jinsi inapofanyika au mwingine utaongezewa na mzigo wa tatu, unaongezewa na mzigo wa sita, unaongezewa na mzigo wa 20, na bado na mauti inakukuta, bado na mtoto wako anakufa. Kwa Yesu pekee yake asema njooni nyinyi nyote wote, anatuambia njooni kwangu. Tembea Sumbuka na magonjwa, njooni kwangu. Mimi ni hospitali tosha. Yesu Kristo ni hospitali tosha. Yesu ni hospitali tosha. Yesu ni hospitali tosha. Ambao tuko ndani ya Mungu. Anasema hivi, anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye ataondolea magonjwa katikati yenu. Sio kama ukaona watumishi wa Mungu wanakuwa salama, wanakuwa salama, wanakuwa salama. Ukiwa ndani ya Yesu kuna ulinzi ambao Mungu anauachilia. Kuna uzima ambao unakuwa nao. Kuna afya ndani ya mifupa yako. Kuna afya ndani ya nyama yako. Kuna afya ndani yako. Ukiwa ndani ya Yesu peke yake unakuwa salama. Ukiwa nje sasa haujaumwa na mbu, utaenda hospitali utaambiwa una malaria. Una malaria. Ukiwa nje haujui nini kimetokea, unaambiwa una kansa. Haujui nini kimetokea, unaambiwa una gonorea. Haujui nini kimetokea, unaambiwa una syphilis. Kwa Yesu Kristo tunapata amani ya milele. Kwa Yesu Kristo wake tunapata pumziko la milele. Ni kwa Yesu peke yake. Hakuna pengine ambapo tunaweza tukaenda. Hakuna pengine ambapo dunia inaweza kukimbilia isipokuwa kwa Yesu. Yataendelea kuja mambo mabaya ndani ya dunia. Magonjwa mengi yataendelea kutokea. Niambie kipindi cha corona. Niambie kipindi cha corona. Watu walipokuwa wanaishi, watu walipokuwa wanaishi. Lakini tulio ndani ya Yesu, damu ya Yesu imetuficha. Damu ya Yesu imetufunika. Damu ya Yesu inatufunika. Damu ya Yesu inatufunika. Damu ya Yesu inatufunika. Damu ya Yesu inatufunika. Kuna watu walikuwa wanakohoa kidogo tu kwa naambia kesho amekufa. Anakohoa tena mwingine kwa kama kuku, kesho amekufa. Kitu alikuta mchungaji nakohoa mwaka mzima. Na alipo. Lipo tu inaendelea mbele. Lipo tu inaendelea mbele. Lipo tu inatembea na Yesu. Haleluya. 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 Hayo mambo huwezi kupata popote isipokuwa kwa Yesu. Korona ilikuwa kimoja. Kitakuja kitu kingine tena. Kitaitikisa dunia. Kitaitikisa dunia tena. Utakuja upepo mwingine utaitikisa dunia. Lakini tulio ndani ya Yesu tuko juu ya mwamba. Tuko juu ya mwamba. Tuko juu ya mwamba. Yesu anasemaje? Anasema yeye atakayesikia neno langu na kulifanya anafananishwa na mtu mwenye akili sana. Mtu mwenye akili sana aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, mafuriko yakaja, upepo ukaja, ukapiga nyumba ile isianguke, kwa sababu misingi yake iko juu ya mwamba. Lakini wengine wanaolisikia neno la Bwana na asifanye, wanaomsikia Yesu na asifuate, wanafananishwa na watu wapumbavu waliojenga nyumba yao juu ya mchanga. Kakija ka upepo kadogo tu kanakupiga na anguko lako inakuwa kubwa sana. Tulio ndani ya Yesu tuko tayari upepo uje, sababu tunajua tunaye mwamba, sababu tunajua tunaye mwamba, sababu tunajua tunaye mwamba ambaye vitu vyote vinapiga magoti kwake, ambaye upepo na bahari vinamtii. Haleluya! Kwa kila Petro alikuwa anajiuliza, huyu ni nani ambaye hata upepo unamtii, ambaye hata bahari unamtii? Kumbe jina la Yesu liko juu ya kila jina. Kumbe jina la Yesu liko juu ya kila jina. Ikiwa ni magonjwa ni jina, ikiwa magonjwa ni jina, tunalo jina la Yesu. Ikiwa dhoruba ni majina, tunalo jina la Yesu. Ikiwa njaa ni jina, tunalo jina la Yesu. Ikiwa magonjwa yakija napiga magoti, uchawi ukija napiga magoti, kuzimu ikija napiga magoti, sababu tu mwanaume wanaume, sababu tunaye Simba kabila la Yuda. Haleluya! Huyu ni Yesu ambaye hafananishwi na kitu chochote. Yeye ambaye alikuwa anatamka vitu na vinakuwa. Sema yeye aliumba vitu vyote kwa neno lake. Vitu vyote vinakuwa kwa neno lake. Ukiwa na yeye, anaachilia neno lake ndani yako. Vitu vinaanza kuwa, vitu vinaanza kubadilika. Unajua Yesu ana tabia ya kubadilisha watu. Ana tabia ya kuwatofautisha watu. Ana tabia ya kuwatofautisha watu. Na ukiokoka, ngoja nikwambie siri rafiki yangu. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Siku moja palikuwa na ubishi kati ya Mungu Baali na Mungu wa kweli. Manabii wa Baali wakaanza kujikata hadi na jembe. Wanajikata na visu. Wanasema lakini Mungu amelala. Tumwamshe. Lakini amesafiri, ameenda Mbeya, hayupo Chunya. Tumuite.
Hiyo wakaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu alipo ajabu, akamwambia Elia, unaomba kidogo tu, sitaki upate jasho, sitaki usumbuke sana, sitaki, sitaki, sitaki. Ni kidogo tu, unatikisa Mungu kidogo, mambo yanatokea kidogo tu. Sasa Mungu, naijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu, na kwamba mimi ni mtumishi wako, na kwamba nimefanya yote kwa neno lako. Aliposema hivyo tu, hizo dakika sekunde 2 3, moto wa Bwana ukashuka. Moto uliposhuka, manabii wa Baali wakasema, ndiye Mungu. Ninakwambia sasa, ukiwa na Mungu, ukiokoka, ukienda vizuri na Mungu, wewe ambaye ni mlevi ukiwa na Mungu, wewe ambaye unategemea washirikina ukija kwa Mungu, anaanza kukutofautisha. Atakutofautisha na ndugu zako wengine, atakutofautisha na walevi wengine, ili ukienda kwa walevi waseme Bwana ndiye Mungu, ukienda kwa ndugu zako waseme Bwana ndiye Mungu, ukienda kwa watoto waseme baba umepata Mungu wa kweli, mama umepata Mungu wa kweli. Ukienda kwa wafanyabiashara wenzako waseme tuambie Mungu wako ni nani. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu waliokuwa hawamjui Mungu wakapiga magoti kwa Elia, wakasema tuambie Mungu wako ni nani. Aabudiwe huyo, aabudiwe huyo. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha kina Daniel. Kipindi cha kina Daniel, wale vijana wakasema sisi hatutaabudu miungu mingine, hatutaabudu miungu mingine na Mungu aliye hai. Hatuwezi kupiga magoti kwa sanamu. Kuna Mungu aliye juu ambaye ni Mungu wa miungu. Wakakamatwa, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Yesu akasema nakuja humo humo kwenye moto. Nakuja humo humo kwenye moto. Yesu anakuja kwenye jaribu lako. Yesu anakuja kwenye ugonjwa wako. Yesu anakuja kwenye shida yako. Yesu anakuja kwenye misiba yako. Yesu anakuja kwenye huzuni yako. Humo humo. Humo humo. Humo humo. Atakukuta humo humo. Atakutoa. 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 Atakuponya. Atakufungua. Atakuweka huru kwa jina la Yesu. Alipowatoa kwenye tanuru la moto, mfalme akatangaza akasema, asiabudiwe Mungu mwingine ila Mungu wangu. Anakupenda pamoja na kwamba ni mwenye dhambi, anatafuta wachawi, anatafuta washirikina, hivyo hivyo ulivyo, anakupenda hivyo hivyo, anakutafuta hivyo hivyo, anataka hivyo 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 hivyo. Ukijiona ni mchafu, unaenda kwake hivyo hivyo, utakutana na maji atakusafisha mbele kwa mbele. Hivyo hivyo uenda kwake na ugonjwa wako. Uliza Bartimayo kama hayo kabla hajaenda kwa Yesu. Alienda akiwa kipofu hivyo hivyo. Sasa nipisheni, nipisheni, Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Na upofu wangu ninamtaka Yesu. Ninamtaka Yesu. Yesu anakutaka na upofu wako hivyo hivyo, akupe macho ya kuona. Yesu anakutaka na magonjwa yako hivyo hivyo, akuponye. Yesu anakutaka na matatizo yako, akufungue. Yesu anakutaka na magonjwa yako hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyo, anakutaka. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Mungu siku zote ana tabia ya kutafuta vitu vilivyo vinyonge. Vitu na wewe ukitokea ugonjwa mwingine duniani utapita. Utapita. Hata utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Hautakufa bali utaishi na utatangaza kizazi chako. Funika macho kila mmoja. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya siku hizi tatu, siku tano ambazo tumeona mkono wako, tumeziona nguvu zako, tumeziona baraka zako za ajabu zikiwa pamoja nasi. Sifa, heshima na utukufu ni kwako. Tunakurudishia wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee unayejifunua na unasema nasi kwa njia ya Yesu Kristo. Siku ya leo, siku ya mwisho, na tunajua kiu ulionayo ya kukutana na watu hapa ni kubwa sana. Shauku yako Yesu ya kuwaokoa watu, kuwaponya katika magonjwa yao, katika shida zao ni kubwa sana. Madhabahu hii ni ya kwako Yesu Kristo. Madhabahu hii ni ya kwako Yesu Kristo. Madhabahu hii ni ya kwako Roho Mtakatifu. Madhabahu hii ni ya kwako Roho Mtakatifu. Kanda ramose tebesh. Rema sandere bobosia na nanash. Rema sandere mamoshene ni sano.